Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo wananchi leo wanatarajia kushuka dimbani huko nchini Misri kwenda kucheza na Al Ahly, mabingwa tetezi hawa huko nchini Misri, ambapo tunaona mchezo huu utakuwa ni raundi ya pili. Tunakumbuka mchezo wa kwanza walicheza hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli, ambapo tunaona Al Ahly walishinda goli moja, lakini pia Yanga wakashinda goli moja na hatimaye wakatoka sare ya goli 1-1, hatimaye wakagawana pointi 1-1. Lakini hatimaye leo Yanga wanaenda kurudiana Al Ahly ikiwa ni raundi ya pili na raundi ya kumaliza kabisa ili kuweza kutinga hatua ya robo finali. Mpaka sasa hivi wote hawa Al Ahly pamoja na Yanga wameshakwisha kutinga katika hatua ya robo finali, lakini katika mechi hii ya leo ni mechi ambayo itaenda kuamua kwamba ni nani ataendelea kuongoza kundi hili la kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika katika kundi ambalo wapo Yanga, maana mpaka sasa hivi wanaongoza kundi hilo ni Al Ahly wakiwa na pointi zao 9, lakini huko nafasi ya pili wakifuatia Yanga wakiwa na pointi zao 8, lakini nafasi ya tatu wanafuatia CR Belouizdad wakiwa na pointi zao 5, na nafasi ya nne kabisa wanaoshikilia mkia ni Medeama, hawa ndio wanashikilia mkia. Kwa hiyo leo Yanga wanahitaji kuweka historia nyingine tena ambayo kamwe haitakuja kufutika. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa mechi ngumu kwelikweli, mechi ya pasua kichwa, kwa sababu Yanga atakuwa ugenini, lakini Al Ahly mabingwa watetezi hao wao watakuwa nyumbani kabisa, nyumbani kwao. Tunafahamu kwamba Waarabu wanapokuwa wanacheza kwao ni jinsi gani ambavyo mashabiki hufurika kuja kuwashangilia, kuja kutoa sapoti kwenye timu yao. Lakini kingine pia Waarabu wakiwa kwao huwa wakubali kushindwa, wanatumia njia zozote zile ili wahakikishe wanashinda. Lakini ama hao Waarabu wana tabia mbalimbali ambazo huwa wanazitumia sana wanapokuwa wanacheza kwao, na siku zote inasemekana kwamba mcheza kwao siku zote hutuzwa. Kwa hiyo katika siku hii ya leo ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa mechi ngumu kabisa, mechi ya pasua vichwa kwelikweli, mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kibabe. Yeyote lakini anaweza kupata ubingwa, yeyote anaweza kupata alama tatu kutoka kwa mpinzani mwenzie, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, lakini ukicheza vizuri ukiwa makini unaibuka na ushindi. Tunakumbuka mechi iliyopita Yanga dhidi ya CR Belouizdad walilipa kisasi cha nguvu kabisa, maana mechi ya kwanza kabisa, raundi ya kwanza, Yanga dhidi ya CR Belouizdad, Yanga walikuwa ugenini, walikula kichapo cha goli 3-0, ambapo mechi hiyo alidaka Metacha Mnata. Lakini tunaona mechi ya raundi ya pili ambapo alicheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, tunaona alidaka goalkeeper Diarra mdaka mishale, yeye ndiye aliweza kudaka, lakini pia tunaona hakuweza kuruhusu goli hata moja mpaka mchezo kwanza dakika ya kwanza mpaka 90 zinaenda kumalizika, hakuruhusu goli hata moja, ambapo tunaona wananchi Yanga walishinda ushindi wa magoli 4-0, huku CR Belouizdad hawakupata chochote, lakini Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 4, hatimaye wakapata pointi 3 kibabe wakiwa nyumbani kwao, na hatimaye na kujipatia alama 8, pointi 8, na wakaingia katika nafasi ya pili, huku juu yao wakifuatia akiwepo Al Ahly, mabingwa watetezi hawa kutokea huko nchini Misri. Kwa hiyo katika mechi hii ya leo inatarajiwa kuwa na mashabiki wengi wa Al Ahly, kwa sababu ukiangalia Al Ahly ni timu kubwa barani Afrika na ni timu ambayo imekuwa ikipata ubingwa mara nyingi, lakini pia ni mabingwa watetezi huko kwao nchini Misri. Kwa hiyo ni timu ambayo inatarajiwa katika siku hii ya leo kuwa na mashabiki wengi ambao wataweza kujaa sana uwanjani kuja kuishabikia timu yao, kwa sababu mashabiki wao wanaipenda sana timu yao, na kama tunavyofahamu kwamba mashabiki wa Kiarabu jinsi walivyo hupiga mabaruti mengi, hatimaye wakiona kwamba umewapelekea moto wa nguvu wanapiga mabaruti mengi ili kuweza kuujaza moshi uwanjani, na mpaka wachezaji mnafikia hatua mnakuwa hamuonani. Kwa hiyo wao wanapokuwa kwao hufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo Waarabu wanapokuja kucheza kwako, unapokuwa nyumbani kwako, inabidi katika dimba lako la uwanja utumie nguvu nyingi, utumie akili nyingi ili uhakikishe unashinda na kuchukua alama tatu. Lakini ukishindwa kuchukua alama tatu kwa nyumbani kwako, basi kwenda kupata alama tatu kwao inakuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu wao hutumia njia nyingi, mbinu nyingi kuhakikisha wao waweze kushinda. Lakini Yanga hata ikitokea katika siku hii ya leo akatoka sare dhidi ya Al Ahly, bado atakuwa hajapoteza wala atakuwa hajapata hasara, kwa sababu mpaka sasa hivi yupo nafasi ya pili na ameshakwisha kutinga hatua ya robo finali kibabe. Lakini mechi hii ya leo ni mechi tu ambayo inaenda kuamua kwamba ni nani ambaye ataongeza pointi nyingine tatu, lakini pia ni nani ambaye ataendelea kuongoza kundi hilo, maana mpaka sasa hivi anaongoza ni Al Ahly, hawa wao ndio wanaongoza kundi. Kwa hiyo Yanga, lakini pia hata kwa usemi wa Ali Kamwe, msemaji wa Young African Ali Kamwe ameweka wazi kwamba kikosi kiko vizuri na kinaendelea vizuri kabisa, kimefanya mazoezi ya nguvu, kimeendelea kujiandaa kweli kweli kuweza kukabili Al Ahly, na wanajiamini kweli kweli mpaka sasa hivi wana ujasiri ule wa nguvu ni tofauti na hapo mwanzo kidogo. Tunaona Yanga alipokuwa anacheza na timu kubwa hizi hasa za Waarabu walikuwa wanakuwa na hofu fulani hivi, lakini sasa hivi wamekuwa na ujasiri mkubwa sana na wanajiamini, hawaogopi timu yoyote, na hii ni baada ya kumwadhibu CR Belouizdad hapo katika dimba la Benjamin Mkapa kichapo cha goli 4-0. Wameweka historia. Lakini pia mchezo huu ambao ulikuwa unachezeka pia tunaona hata Al Ahly pia walikuwa wanaufuatilia kiumakini kabisa na kuangalia Yanga wako vizuri wapi, wana ubovu kiasi sehemu gani. Walikuwa wanafuatilia mchezo huu kwa sababu ni wapinzani wao ambao wanaenda kukutana, ndio maana leo wanaenda kukutana pia. Kwa hiyo mchezo huo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, hata Al Ahly pia walikuwa wanatizama kabisa kwamba wapinzani wetu wakoje, wako vizuri kiasi gani na wana upungufu kiasi gani na Wana udhaifu kiasi gani. Ni mechi ambayo pia walikuwa wanaitizama, wanaiangalia kwa umakini zaidi ili waweze kuona kwamba wapinzani wao wanaenda kucheza nao wako vizuri kiasi gani na wana udhaifu kiasi gani. Lakini kwa usemi wa Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, yeye ameweka tu wazi kwamba wachezaji wamefanya mazoezi ya kutosha, lakini pia wamepewa elimu ya kisaikolojia, wajiamini pia, wasiwe na hofu wala wasiogope wala wasipaniki kwa chochote kile, wajiandae tu kimchezo kama kawaida. Mchezo ndo ule ule, mchezo ni kama mchezo mingine tu ambayo inachezekaga kila siku, ila tu utofauti ni kwamba mchezo wa leo ni mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Lakini kingine utofauti wa leo ni kwamba Yanga anaenda kucheza na Waarabu, yani ngozi nyeupe kwa nyeusi, kwa hiyo ni rangi tofauti. Utofauti ndivyo ulivyo, lakini ukweli ni kwamba mchezo ni ule ule. Wanachotakiwa tu kufanya Yanga ni kuwa tu makini, wafanye njia mbalimbali ili waweze kuhakikisha katika siku hii ya leo wanashinda. Wahakikishe wanapoenda kucheza mchezo huu inabidi wafanye vitu viwili kwa wakati mmoja, yani waweke ulinzi wa kutosha, wazuie, lakini pia wakati huo wakiwa wanazuia pia waweke mashambulizi, yani wafanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Watakapoanza inabidi waanze kwa kuzuia kweli kweli, lakini kadri mechi itakapokuwa inaendelea pia inabidi washambulie. Kwa hiyo wazuie pamoja na kushambulia. Hiyo ni njia pekee ambayo pia inaweza kusaidia wao Yanga kuweza kuibuka na ushindi. Watumie njia hizo ili waweze kuhakikisha wanazuia wasifungwe na Al Ahly, lakini pia wao wahakikisha wanazuia pia na kuweka mashambulizi ya nguvu katika njia hizo. Wakiweza kuzitumia njia hizi, basi wanaweza kuhakikisha wanashinda katika siku hii ya leo. Ni mechi tu kama kawaida, kama mechi zilivyo zingine, na pia wanajuana vizuri, maana walicheza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 mpaka wanaenda kufungana goli moja moja. Bado walikuwa wameshakwisha kusomana na kuonana kabisa kwamba ni nani ambaye yuko bora na ni nani ambaye ana udhaifu. Wameshakwisha kusomana. Kwa hiyo kinachotakiwa tu Yanga inabidi ajiamini, akae kimchezo zaidi, waendelee kupewa elimu ya kisaikolojia, wacheze vizuri mpira wa nidhamu, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, lakini kwa makini basi unaibuka na ushindi. Kwa hiyo ndio mechi ya leo ambao wanaenda kufunga kabisa katika siku ya leo, ambao ni raundi ya mwisho kabisa na kuweza kuamua kuingia kibabe kabisa katika hatua ya robo finali, na hatua zingine zitakazofuata basi ndio hivyo. Lakini ndio mechi ya leo ambao wanaenda kufunga kabisa katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ndio wanaenda kumaliza ili waweze kuingia katika hatua ya robo finali kibabe kabisa na hatua zingine ziweze kufuata. Wewe una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya leo ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi hawa nchini Misri? Una maoni gani? Unadhani kweli Yanga leo ataweza kutoboa au atafungwa? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na sitazipitia. Lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Lakini unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media.